Yes, uhali gani mwana michezo, hii ni Choice Sport TV, kituo bora cha kupata habari zote za kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa baada ya JKT kukatwa alama 5 anasema JKT Queens yapokwa alama 5 na faini ya shilingi milioni 3. Katibu wake amefungiwa miezi 12, Masau Bwire kupelekwa maadili. Simba Queen yapewa alama 3 na mabao 3. TFF imenyang'anya klabu ya JKT Queens alama 5 na faini ya shilingi milioni 3 baada ya kugomea mchezo wao dhidi ya Simba Queen uliokuwa ufanyike tarehe 9 Januari 2024 kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Kamati ya soka la wanawake ya TFF imeamua kuipoka JKT alama hizo na faini ya shilingi milioni 3 kupitia kifungu cha 32 kwanza hadi cha 3 cha kanuni za ligi kuu ya wanawake 2023. Kamati pia imewazawadia Simba Queens alama 3 na mabao 3 kwa mujibu wa kanuni ya 18 kifungu cha 45 ya ligi kuu ya wanawake 2023. Kwa mujibu wa barua ya tarehe 3 Februari 2024 iliyosainiwa na mkurugenzi wa mashindano Salum Madadi, ambayo Bin Kazumari ameiona, kamati hiyo ya soka la wanawake pia imefungia katibu mkuu wa JKT Queens Dukan Maliabana kutojishughulisha na shughuli za mpira wa miguu kwa kipindi cha miezi 12 kwa kuzingatia kifungu cha 32 1 hadi 5 cha kanuni za ligi kuu ya wanawake 2023. Wakati huo huo, kamati ya soka la wanawake inaeleza afisa habari wa JKT Queens Masau Bwire kushtakiwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwa kile kilichoitwa kusema taarifa za uongo kuhusu mchezo huo na kuzua taharuki kubwa. JKT Queens walikataa kucheza mchezo wao uwanja wa Chamazi wakitaka kutumia uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo ulioko Mbweni jijini Dar es Salaam, ambao awali ulipangwa kufanyika mchezo huo kabla ya mabadiliko ya ghafla ambayo uongozi wa JKT Queens haukuafiki kwa kuwa pia hawakupewa taarifa kwa wakati na sababu za mabadiliko zenye mashiko zaidi ya kuambiwa ni takwa la kutaka kuonyesha live mchezo huo. Katika namna ya kushangaza, TFF walitaka watumie Chamazi huku wao wakisisitiza kuwa kutumia uwanja wao wa Jenerali Isamuhyo. Mvutano huo na tafsiri za kanuni ulipelekea mchezo huo kutofanyika kama ulivyopangwa tarehe 9 Januari 2024. Lakini hii leo Simba amepewa alama 3 na mabao 3, JKT Queen wakipokwa alama 5 na kupigwa faini ya shilingi milioni 3, lakini kiongozi wake pia akifungiwa kuto kujihusisha na soka kwa kipindi cha miezi 12. Je, taarifa hii ya Simba kuongezewa kupewa alama 3 kwa kutocheza mchezo wao dhidi ya JKT Queens unazipokea vipi kama mdau wa soka Tanzania? Zina afya ama hazina afya?